Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama kutokea katika nchi ya Ghana, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa nne, ambapo dua la Watanzania wengi wanaiombea klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club iweze kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Ambapo ifahamike mchezo wa leo tunaona kwa upande mwingine kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi katika mchezo huu ambao unaendelea kwa sasa ameweza kuanza na kile kikosi chake ambacho kimezoeleka kuanza mara kwa mara, ambapo tunashuhudia kimefanywa mabadiliko kutoka katika ule mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo tunashuhudia golini ameanza Djigui Diarra, huku fullback namba 2 akianza Yao Attohoula Kouassi, namba 3 ameweza kuanza Nixon Clement Kibabage, namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye team captain ama kiongozi wa wachezaji wenzake, lakini namba 5 ni mchezaji Dickson Job. Katika eneo namba 6 ameanza Khalidi Aucho, Max Nzengeli pia ameanza namba 7, namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku namba 9 akianza Kennedy Musonda. Katika eneo namba 10 ameanza mchezaji Stephane Aziz Ki, 11 ni Pacome Zouzoua, ambapo ukiangalia mfumo huu hauna winga pase, lakini una wachezaji ambao wanacheza eneo la viungo wa katikati kama Max Nzengeli na Pacome ambao watakuwa na kazi ya kuingia eneo la katikati kwa ajili ya kwenda kuongeza mashambulizi. Na tunashuhudia kwa upande mwingine wachezaji wa akiba kuna Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Freddy Gift huyu, Salumu Abaka Ishua Boy, Jesus Bukapelo Morocco, Mailas la Makudubela Skudu, Farid Mussa Maliki, Clement Mzize na Hafizi Konkoni. Hiko ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kipo dimbani muda huu dhidi ya Medeama ya Ghana. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki ambacho Yanga ameweza kuanza nacho. Kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda magoli mangapi? Tuambie hapo katika session ya comment, na dua zako tuambie hapo eneo la comment katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.